Siku hiyo katika wanawake wana roho mbaya, yule ana roho mbaya. Sijapata kuona. Alikuja tu hivi macho makavu. Nakumbuka kuna mechi ilipigwa ya ile mechi mpaka leo ndipo nami ndio kumbukumbu yangu.
Yaani mechi
Barcelona na Real Madrid. Anapiga Messi mbili huku, anapiga mbili Ronaldo huku. Ile mechi ile siku inapigwa. Sasa mchana wake ile siku ile mimi nilikuwa na maisha magumu sana Mbagala kule, naishi ghetto na mwanangu, tuna godoro letu chini.
sawa sawa. Ndio.
Yaani sisi tunaishi kwa ajili ya leo, hatuna future ya kesho. Sisi tunaishi leo, tukila leo tunalala, tuna enjoy. Hatuna maswali sio kesho tutawekeza nini, kwa hakuna.
Eh,
Ndio sasa ndio ile binti akaja nyumbani. Akaniangalia, akaniangalia, akanipiga tasmini, akanipiga tasmini. Akaniambia, Ali, nikwambie kitu. Wewe saa hizi inabidi ufikirie kuhusu maisha yako. Afu mimi inabidi nitafute mtu ambaye naona anaelekea, naona yeye anaelekea kwenye maisha. Kwa hiyo tafute mtu ambaye anaona atamechi naye. Yaani wanashare wote ndoto.
ndio.
Unajua shafika chuo na nini, kwa hiyo kwa anahisi yani kuna mtu ambaye anatakiwa awe naye ambaye wanashare ndoto. Yaani kama wako chuo, kwa hiyo wanaona maisha yao baada ya miaka 3 atakuwa mahala fulani.
Sawa sawa.
Sasa mimi kutoka huku yeye anaona kuna miaka 10, 15 ya kusota.
Anakuona mbali sana.
Anaona mbali, anaona uko mbali kishenzi, yani wewe sasa mpaka leo tu nalala chini. Wewe utatoboa lini, unaelewa eh? Kwa hiyo ndo akaja akanichana hivi macho makavu. Yaani alikuja home siku hiyo akapika vizuri. Yaani fresh kabisa, yani akapika vizuri fresh.
Na wewe ulijua amekuja kwa ajili yako special.
Sina jua si kawaida yeye anakujaga akirudi likizo anakuja eh.
Wangu huyu.
Akaja ndo akanani pale. Avonichana siku hiyo hivyo ndo akaamsha. Ndio siku sasa nikaenda kwenye banda umiza, nimekaa mbele kabisa chini pale. Game ya El Clasico.
Huo mwaka gani kwanza ule?
Ile mechi nakumbuka ilikuwa sio 2000 na ngapi.
Tukumbushe.
Ukikumbuka mechi utakumbuka.
Eh.
2-2 napiga Messi 2 na pia Ronaldo 2, hiyo mechi ilipigwa.
Sawa sawa.
El Clasico hiyo.
Kipindi hiko Ronaldo wa moto sana.
Ah, moto vibaya mno na Messi wa moto vibaya mno.
Ametoka zake ametoka EPL amekuja kuleta ushindani kwa Messi hapo.
Basi nikaa nimeenda kibanda umiza, nimekaa chini mbele kabisa pale, nimetulia hivi kwenye screen. Yaani watu wanapiga kelele kuhusu ile dabi ile, mimi na kelele zangu zinaendelea moyoni.
Ndio.
Kwa watu mimi kuna ni kelele nyingi. Kwa hiyo watu Messi na Ronaldo, unajua eh. Sasa watu hawajagundua siko sawa, game imeisha, game ilichezwa kama saa 2 saa 4 nafikiri. Game ikaisha usiku mwingi. Game imeisha, watu wanatoka nje na bishara, mimi nimekaa tu pale chini, yani mechi yangu sasa mimi inaendelea. Unajua mechi yao imeisha. Mimi mechi yangu na moyo wangu inaendelea. Kwa nini nimekubali kufungwa? Kwa nini mechi nimepoteza? Kwa nikaa nimekaa natulia. Mpaka mwana lazima TV, wewe hali vipi? Ah, nashtuka, bwana vipi? Ngapi ngapi? Hivi ngoma 2-2. Ah, wamechomoa. Nakumbuka hata mimi nilikuwa nimebeti hapo.
Na wewe hapo hapo ulikuwa unashabikia timu gani kati ya hizo? Wakati umeingia hapo sasa.
Mimi always alipokuwa Messi niko, yaani Messi hata kama ataja kucheza ndanda, mimi nitakuwa nipo ndanda. Mimi Messi sana vibaya mno.
Shabiki wa Messi. Sawa.
Ah, vipi ngambia bwana wamechomoa. Ah, kwa hiyo sasa nikaa nimeliwa tena hela yangu nilikuwa nimebeti. Sasa si ndio nilikuwa nakwambia siamini, naona mechi kama napotezaje. Unajua ile kiuni naona mimi nampotezaje mtu kila siku. Kwa hiyo nikawa naendelea kuforce na nini. Siku ambayo ndio nilijua imeisha, siku ambayo nilimpigia afa akapokea mwana. Mwana alomba sana mwanangu yule mshikaji. Yeye nilikuja kukutana naye baadaye. Mwana alomba alipokea simu yangu fresh. Vipi? Kama fresh. Sasa na yeye ananijua, kwa hiyo alipokea bwana, mimi nikaita Fatma, akaniambia wewe kama sikiliza kwanza. Akaanza kuninyoshia maelezo. Wewe mwanangu, kwani wewe uelewi? Kwani wewe hujui kuachika? Kwani wewe hujui kuachika mwanangu? Dem kashasema wewe hakuhitaji, una force force nini? Kwa hiyo akaninyoshia kipindi changu pale fresh, nikasoma, nikasema ah, kumbe mambo yapo. Unajua mambo mengine si unajifanya unaona kwenye movie tu. Ah, kumbe yapo eh. Kumbe unaweza ukaambiwa hivi, ukaambiwa hivi, ukaambiwa hivi. Ah, kwa ule ndo kawa ndio mwisho. Ndio nikaamini sasa huyu hata iweje hawezi tena kurudi kwangu, kwa sababu mimi siwezi tena kumsamehe.
Okay.
Yaani mimi hatuwezi kurudiana kwa sababu mimi siwezi tena kumsamehe. Yaani kuna ukungu ulishaingia na ule ukungu ulikuwa ukungu wa hasira. Yaani mpaka leo unajua nikaaga na haga 50-50. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nimemsamehe Muislamu mwenzangu. Lakini baadaye yule tufufuliwe tu kiama, akifika kiama Mwenyezi Mungu aje atukutanishe. Kwa sababu unajua hichi kitu nikwambie bro, unapoachana na mtu, unapoamua kuachana na mtu kwenye mahusiano, mmeshibana afu ukaamua kuachana na mtu, unayeacha unakuwa unajifikiria, unakuwa na ubinafsi, uko na ubinafsi wako kwamba mimi sijali tena, imeshafika mwisho, na pengine umeshapata future nyingine, umeshapata mtu mwingine unahisi anakupenda kuliko huyu, unaelewa? Kwa hiyo unaamua ku break. Laiti watu wangekuwa wanafikiria anachokipitia yule anayeachwa, yani yule unayemwambia basi, alafu ukaendelea na maisha yako. Laiti hata kwa sekunde moja mtu angekuwa anafikiria maumivu anayopitia yule anayeambiwa basi, tena akiwa hana hatia. Unajua kuna watu wengine wanaachwa, huyu amedeserve kuachwa, kwa mtu msaliti na nini, lakini kuna watu wengine hawana hatia. Mtu tu amekutana tu na mtu mwingine, kamchota mawazo, kamchota moyo, kabadilisha upepo. Kwa mtu anakuja na anakuacha. Laiti kama watu wangefikiria maumivu anayopitia huyo mtu ambaye anaachwa bila hatia, Watu wasingekuwa na thubutu kuacha watu tukio la holela. Yaani unamwacha tu mtu kama mlevi, yani yuko baa anaacha tu simu anakwenda choo. Unajua yani mlevi anaweza kukaa yuko baa hivi, ana simu ya gharama afu mkojo umembana akaacha tu mezani. Sasa wewe huwezi kumwacha tu mtu anayekupenda kama tu mlevi anavyoacha simu yake kwa mezani anaenda chooni. Hauwezi ukawa unafanya hivyo. Kwa hiyo pale sasa unajua kuna vitu vingi mtu anapitia baada ya kuachwa.
Kwa hiyo hii okay.
Unakuwa unachanganyikiwa, kwa hiyo unafanya mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu pekee ndo anakuwa kinga yako. Vitu vingi unafanya, yani sio wewe, inawezekana ukawa unaingia kwenye uhuni wa aina nyingi nyingi kwa sababu tu umechanganyikiwa.
So wewe yani ulikuwa ndio.
Kwa Mwenyezi Mungu ndo anakuwa kinga yako. Kama Mungu anakupenda na kulinda, anamwambia kijana wangu, japokuwa una